Ikhwata al-a'izza,
دمعكم في العيون طال ليل الأنين، دمعكم في العيون طال ليل الأنين، دمعكم في العيون.
ni wakati mnasib katika mkutano kama huu wa siku hii ya Ijumaa kuweza kukumbushana
ما لكم
yaliyo mema muhimu katika akhlaq na tabia njema alizotufundisha nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
حلة البأس.
Katika Ijumaa iliyopita tulizungumzia maudhui ya mabadiul akhlaq, misingi mikuu ya tabia njema tuliofunzwa na dini yetu ya Kiislamu, misingi mikuu ya tabia njema tuliofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhubbu, kupendana, kupendana baina yetu sisi kwa sisi. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, ndio msingi wa Uislamu. Arrahma, kuhurumiana na kusikitikiana. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wale wanaohurumia wenzao na wanaosikitikia wenzao, basi Mwenyezi Mungu na yeye anawahurumia. Walmuawana, kusaidiana. Wataawanu ala albirri wattaqwa, man aana musliman aanahu Allah, mwenye kumsaidia Muislamu na Mwenyezi Mungu naye atamsaidia. Walihtiram, na kuheshimiana. Alihtiram, kuheshimiana, kila mtu amuheshimu ndugu yake, ampe daraja mpaka ajihisi kwamba yeye ashindwa daraja yake na mwenzake. Hii ndio misingi mikuu ya qiyamul akhlaqi lislam, ya tabia njema iliyotufunza Uislamu. Hili la kuheshimiana, al-ihtiram, heshima katika Uislamu limepewa daraja kubwa mno na mafunzo tuliofunzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitazame suala zima la heshima, discipline. Suala hili limeenda kuwa ni haba mno katika jamii zetu, limeenda kuwa ni suala halitambuliki katika majumba yetu, limeenda kuwa ni suala limetupwa katika miamala yetu, limeenda kuwa ni suala halifikiriwi wala halizingatiwi katika future yetu ya mbeleni, katika kuishika dini yetu. Al-ihtiram, heshima. Kwa kuwa heshima ni msingi mkuu wa tabia njema ya Muislamu. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usivunje heshima ya mwenzako ukaona si chochote wala si lolote. Ni dhambi kubwa kumvunja heshima ya mwenzako. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima rawahu Tirmidhi, katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi, asema arriba 73 baban, riba ni milango 73. Aisaruha, mlango mdogo sana wa riba, an yati arrajulu umma, ni mfano wa mtu kulala na mamake. Arriba 73 baban, riba iko na milango 73. Aisaruha, ndogo kabisa, ile riba ndogo kabisa, dhambi zake ni ayati ya rajul umma, ni mfano wa mtu kulala na mamake. Weka katika mizani, vipi wewe utamparaga mama yako? Vipi wewe utalala na mama yako? Vipi wewe utafanya tendo hili la uchafu na mama? Weka katika mizani, hiyo ni adna riba. Sasa hiyo ni riba ndogo. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inna arba riba, hakika riba iliyokuwa kubwa zaidi, iliyokuwa ni kubwa mno, i'tirad hurmat almuslim, ni kuvunja heshima ya Muislamu mwenzako. Hiyo ndio riba kubwa mno, kuvunja heshima ya Muislamu mwenzako. Usione ni jambo dogo, ni kubwa, na dhambi zake husamehewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka urudi ule uliomkosea, uende umtake msamaha, umwambie ndugu yangu, nimekuvunjia heshima, nimekukosea, nisamehe. Msingi huu wa heshima, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha namna ya mtu awe na tabia njema juu ya wenzake, alipokuwa akishika kioo akijiangalia sura zake, Bwana Mtume alipokuwa akijiona akisema, Allahumma kama hasanta khalqi, ewe Mola, kama ulivyofanya uzuri maumbile yangu, sura zangu, macho yangu, pua yangu, maumbile yangu yote ya Rabbi, kama ulivyofanya mazuri, fahassin khuluqi, ewe Mola nitengeneze na mimi tabia yangu, niwe na ihtiram, niwe na ihtiram juu ya viumbe wako ya Rabbi. Heshima. Mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutufundisha namna ya kuwa na heshima. Asema katika hadithi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya, Mwenyezi Mungu amenitumia mimi wahi, antawadhu, munyenyekeane. Muislamu siku zote ni mnyenyekevu, si mutakabbir, si mutafakhir, hawe mwenye kibri wala hawe mwenye kujifakhirisha, kujiona, si mtu wa kujiringa. Muislamu mutakabbir biquwatihi, hajionyeshi na nguvu zake wala na saitara yake na mali yake. Mutafakhir bima yamliku, wala hajifakhiri na kile anachokimiliku. Mimi kila kitu ana anania. Acha anania, acha umimi. Kwa umimi wako hautakusaidia chochote. Wewe ni nani? Wewe ulitoka katika matokeo ya tundu mbili zinaotoka uchafu. Kharajta min makhraji albauli marratayn, umetoka kwa tundu mbili zinaotoka uchafu. Umetoka katika tundu ya babako ulipokuwa ni maji, ukaingia katika uzazi wa mama, ukatoka katika tundu ya mama inaotoka uchafu. Man anta hatta taqula ana ana. Muislamu hafai kuwa na fikra kama hizi, al-ananiya, kutoka katika ihtiram na heshima, kuwatambua wenzako. Tawadhu, Bwana Mtume anakuambia nyenyekea, hatta la yabghi ahadun ala ahadin. Kuna msingi wa Uislamu, asije akajikua akamkosea mwenzake juu ya kumkosea mwingine. Sivunja heshima ya mwenzako. Wala yafkhara ahadun ala ahadin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wala sijifakhiri, sijifakhiri wewe juu ya mwenzako, sijikuwe na cheo, sijikuwe na sulta, sijikuwe na saitara, usijikuwe kwamba wewe unamiliki. Hii si sifa ya Muislamu. Muislamu hawi na tabia kama hizi. Hizi ni tabia mbovu ambayo Uislamu umezikanya. Angalia, mwalimu wetu anatufundisha tabia hizi njema ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akitoa ihtiramu yake kwa mafunzo yake, Mpaka kwa watoto wadogo. Hadithi iliyopokewa na Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi bima rawahu al-Imam al-Bukhari katika Sahihu al-Imam al-Bukhari, asema katika Mtume kutufundisha heshima na adabu mpaka kwa watoto wadogo. Utiya Nabii sallallahu alaihi wasallam bisharabin, aliletewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinywaji, ilikuwa ni maziwa yaliyochanganywa na maji, yaliyotiwa na sukari, maziwa mazuri, kinywaji anachokipenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasharibahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanywa. Alipokunywa, na alikuwa amekaa na baadhi ya masahaba, wa an yaminihi ghulam, na kuliani kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kijana mdogo ambaye ni Ibn Abbas. Katika riwaya ukienda katika sharhu ya Sahihu al-Bukhari ya al-Imam as-Suyuti katika Fathul Bari utapata amemtaja kwamba alikuwa mtoto kama huyu ni Ibn Abbas. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokunywa, na kuliani kwake kuna mtoto mdogo na kushotoni kuna ashia, watu wazima wamekaa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokunywa Bwana Mtume atufundisha, ukiwa wanywa mahali usinywe peke yako, pia gawanyia na wenzako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuwapa wale watu wazima, hakuwapa tu kwanza, kwa sababu Mtume alitufundisha al-yamin al-yamin fayaminu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia siku zote upande wa kulia, upande wa kulia. Tukianza mambo mazuri yote tunaanza na upande wa kulia sisi Waislamu. Kana yujibuhu dayam, ilikuwa Mtume akipenda mno kufanya mambo yake katika upande wa kulia, fi tuhurihi wa fi tarajjulihi wa fi tanaulihi wa fi sha'nihi kullihi. Mtume akipenda kuanza kulia katika kujitahirisha, katika kuchana nyele kwake, akichana nyele kile kichana anaanza kuchana nyele za upande wa kulia, sio shagala bagala tu kushika kichana kukipeleka kokote kinakokwenda, hujui kimeanza wapi wala kimetoka wapi. Wa fi tanaulihi, Mtume katika kuvaa viatu alikuwa akivaa kiatu cha upande wa kulia. Wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote Mtume mazuri alikuwa akiyafanya kwa upande wa kulia kulia. Yaminu yaminu, fanyeni upande wa kulia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekunywa maziwa na kushotoni kwake kuna watu wazima, maswahaba wakubwa wakubwa, lakini kuliani kuna mtoto mdogo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuchukua yale maziwa moja kwa moja akawapa watu wazima, la, alituonyesha heshima ya kumheshimu yule mtoto mdogo, akamuuliza atadhana li an utiya haulai al-ashya, e mtoto mdogo, waniruhusu ni wapi hawa watu wazima? Na mtoto alikuwa ni mtoto dhakii, anafahamu kile anachoulizwa na anafahamu kile anachojibu. Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya Rasulallah, la uthiru binasibi ahadan mink, e Mtume Mwenyezi Mungu, siwezi kutanguliza fungu langu linalotoka kwako niate mtu yoyote apate yeye kwanza kabla ya mimi. Masahaba walikuwa wakikimbilia baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba makombo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si makombo ya mtu yoyote mwingine, ni makombo ya baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia siwezi kuwaatia hawa. Pale pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumzungukia yule kijana, akamsomea, akamsuta, akamsinanga, bali alimwambia hakuna alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alitoa pale pale maziwa mkononi mwake, fadallahu fi yadihi, akamkabidhi katika mkono wake, na kijana kama yule akanywa. Baada ya kumaliza yeye ndio akapewa watu wazima. Hii ni mafunzo ya ihtiram, kuonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna anavyotufundisha heshima mpaka kwa watoto wadogo. Leo mazingira yetu sisi, mahali pakiwa watoto wadogo, kama mfano kuna hafla yoyote inafanyika, basi watoto mwanzo kwanza kwenye ile hafla wasome dua, walete adhkari, waitikie, Wafanye kila shughuli pale. Ikifika sasa ni wakati wa yalla yalla, wanakiita cha Mtume, sio? Ikifika na wakati wa birni ilani, watoto nje kwanza kule, wapisheni watu wazima. Hii ni makosa katika jamii tunayoyafanya. Kwa nini wasije mapema wakapata fungu lao wakati wa nafasi zao? Hata katika swala tunawakosea sana watoto. Katika swala watoto swafu yao ni ya pili baada ya swafu ya watu wazima. Uislamu umetufundisha swafu ya kwanza ni ya watu wazima, wakiwa wamejaa, swafu ya pili ndio wataanza nani? Watoto. Wakiwa swafu ya pili watu wazima wamejaa, swafu ya tatu ndio wataanza watoto, hakadha. Sasa tumekwenda katika swala, swafu ya kwanza watu wazima wampungua, wankuja watoto wanne, watano, sita, wafanye nini? Waanze swafu yao ya pili? La, wataunga pale watu wazima waliofanyaje, walipomalizia. Basi utakuja mtu mzima ambaye maskini hajui dini yake, aanze kuwakurubusha wale watoto. Tunayaona haya ndani ya misikiti, sisi ni walimu tunasomesha, hakuna kuswali swafu ya kwanza, toka toka, watoto raka ya tatu au raka ya pili. Inna lillahi. Hivi ndio alitufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto kama wale wafurushwe tena, watolewe katika laini, pengine hata washaanza kuswali. Uislamu hautufundishi hivyo, umetufundisha heshima mpaka katika masala ya kula na kunywa, itakuwa katika masala ya taa na ibada mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio Uislamu. Yuallimuna al-ihtiram, unatufundisha heshima, namna gani tutaweza kuheshimiana, namna gani tutaweza kuwaheshimu wenzetu na kuwatukuza. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, minhum Abu Bakar wa Umar wa Talha wa ghairuhum min as-sahaba, na kati yao kulikuwa na mtoto mdogo ambao ni Ibn Umar. Ibn Umar alikuwa ni kijana mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza suala, akawaambia ni mti gani, ayu shajaratin tushbihu ar-rajul al-muslim, ni mti gani ambao mti unaofanana na Muislamu wa kikweli kweli, mti ambao majani yake hayapukutuki ovyo ovyo, mti ambao unatoa kivuli, mti ambao unatoa matunda kila mwaka, kila wakati unazidi kunawiri, mti ambao unatoa fadhila kwa watu, unasaidia watu. Je, ni mti gani huo ambao unafanana na mtu ambaye ni Muislamu? Kwa sababu Muislamu anafaa ni mtu ambaye anategemewa na watu, ni mtu ambaye anatoa fadhila kwa watu. Khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule anaonufaisha watu wengine, anatoa manufaa. Muislamu anakuwa namna hiyo, hawi ni mtu wa kuuliza wenzake kila wakati. Bwana Mtume alipowauliza masahaba namna hii, Ibn Umar asema fawakaa fi nafsi, ikaingia katika nafsi yangu kwamba annahu nakhala, kwamba mti huo ni mtende. Mtende shekhe, hauna uchafu kama mikilifi hii au kama miti mingine, kuna wakati ikifika majani hukuputuka tu. Mtende ni mti ambao jani lake likitoka ni muda baada ya muda na lile karara moja. Mti wa mtende ni msafi kabisa, maridadi. Mti wa mtende una kivuli kizuri. Mti wa mtende kila mwaka unatoa matunda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaufananisha mti huu na mtu ambaye ni Muislamu aliyokuwa katika ihtiram katika dini yake. Masahaba akawa hawakumjibu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hajajibiwa akasema, ala wa hiya an-nakhla, mti yenyewe ni mtende. Walipoondoka Ibn Umar akamwambia babake, ya abata, ya abata, e babangu. Lamma saala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipouliza suala, wakaa fi nafsi annaha an-nakhla, lilinijia katika moyo wangu nataka kusema mimi kwamba mti yenyewe ni mtende. Sayyidina Umar akamwambia, falima lam takul, kwa nini hukusema? Akamwambia, lamma raaitukum, nilipowaona nyinyi Abu Bakar na Umar mumenyamaza, nikaona si heshima mimi kuzungumza mbele ya watu wazima, kujibu masuala ya Mtume mbele ya watu wazima.
Na hivi ndivyo waliolelewa vijana. Usijifanye wewe parara parara mbele ya watu wakubwa, ukajifanya wewe wajitumatuma, wewe wataka kujulikana, wataka kuonekana mbele ya walokuzidi umran, walokuzidi ilman, walokuzidi maarifa, walokuzidi tajruba. Tumia mbinu za hishma na ihtiram, kama aliyofanya Ibn Umar alipomwambia babake kwamba nilitaka kusema mimi, wakaa fi nafsi annaha nakhla, ilitua katika moyo wangu kwamba nitaka kusema kuwa ni mtende. Babake akamwambia falima lam takul, kwa nini hukusema? Akamwambia nilipoona kuna watu wazima mimi nikanyamaza, sikuweza kusema mimi mtoto mdogo. Hizi ndio heshima walizofundishwa hawa vijana na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Umar anamwambia mwanawe, Sayyidina Umar anamwambia lau qulta, lau ungesema, ahabba ilayya, ingependekeza zaidi kwangu mimi kuliko kuwafanyaje umenyamaza, an suali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na suala alilouliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili uweze kupata jawabu na pengine ungepata dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio heshima, watu wapeane, waheshimiane, watukuzane, wasidharauane. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia la tahqiranna min alma'ruf shay'an, hadithi ya Aisha, usidharau jambo zuri kitu chochote, walau an talqa akhaka, hata kama ni wakati umekutana na mwenzako, biwajhin taliq, kwa uso wa furaha, watabasamu, umsalimie mwenzako wakati huko unatabasamu, unamuonyesha kwamba uko na bashasha, hata kama una yako, una makero yako, una maudhiko yako, lakini unapomsalimia mwenzako kwa uso wa furaha, ile ni thawabu, ni ajili Mwenyezi Mungu anatuandikia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema at-tabassum ala wajhi akhika sadaqa, utabasamu kwa uso wa mwenzako wakati umekutana na yeye ni sadaka, unaandikiwa thawabu.
الأنين دمعكم
Hizi ndio akhlaq na tabia alizotufundisha nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim.